Oh yeah. Here we go.
Utaipenda hata kama uipendi. Yapo movie yetu inaitwa Devil Island. Yapa ni zaidi ya nalia pole ya Jennifer Mgendi. Kisiwa kimejaa majini ya kutosha, makundi kwa makundi. Binadamu kushindana nayo ni ngumu na kuchukua ushindi. Na chakula chao kikuu hapa majini ni damu na mtindi. Mambo ni fire, mambo ni hoti. Kwenye boti tunamuona afisa wa polisi ambaye anaitwa Thompson. Silaha yake ni bunduki na sio poison. Majukumu yake kwa sasa katika hiki hapa kisiwa ni kufanya doria na kuhakikisha vitu vinaenda sawa kabisa. Afisa akaamua kuja kwenye hii hapa nyumba ili kuweza kuwajulia hali, maana mambo kwa sasa katika hiki hapa kisiwa si shwari, mambo ni mazito, ni magumu, sio ya kitoto. Oho, wageni na wenyeji wamekuwa wakipoteza maisha kila uchao. Afisa anajaribu kubisha hodi, lakini hakuna mtu yeyote yule ambaye anaitikia. Ili anapiga jicho kupitia kioo cha mlango, anahisi kuna kitu hakipo sawa humu ndani. Akafungua mlango na kwenda kutazama. Anashangaa kuona mili wanandoa ambao wanaishi kwenye hii hapa nyumba imelala sakafuni haina uhai. Afisa akashindwa kabisa kuvumilia kuangalia mauaji haya ambayo imefanyika kinyama. Upesi akatoka nje na kwenda kupiga simu ili kutoa taarifa kwa wenzake. Ni miaka 3 baadaye tunamwona huyo hapa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Samantha akiwa kwenye gari anaelekea kwenda kuangalia makaburi ya marehemu bibi yake na babu yake. Wale pale wanandoa ambao walifariki miaka 3 iliyopita kule kisiwani ndo alikuwa babu na bibi huyo hapa bibi ambaye anaitwa Samantha. Baada ya kutazama hapa makaburi akakalia gari na kuendelea na safari yake. Anaelekea kule kisiwani kwenye nyumba ya bibi yake na bibi yake ambaye aliachiwa kama urithi. Kwa hiyo ndio hivyo tena ameamua kwenda kuishi huko. Ile anafika tu maeneo ya kisiwa, akaja kupokelewa na jamaa mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Michael. Yeye ni mwenyeji kwenye kile pale kisiwa na amekuwa anakaa kwenye ile pale nyumba ya marehemu bibi na babu yake Samantha. Amekaa pale kwa zaidi ya miaka 3. Ndio hivyo tena leo hii Samantha anataka amie pale endelee kuishi kwa sababu ameachiwa kama urithi. Kwa hiyo hawezi kupuuza vitu kama hivyo hapo. Si unajua tena mambo ya urithi. Mizimu isije baadaye ikaanza kumuinda bure kwa sababu anakuwa amepuuzia. Wakakalia boti na kuanza kuelekea huko. Lakini huyo hapa jamaa inaonyesha kabisa kwamba hajafurahishwa na ujio huyo hapa bibi ambaye anaitwa Samantha. Yaani yupo serious serious tu amenuna nuna, hata eleweki eleweki, hata kumsaidia bibie begi wala kitu gani hataki. Da, imani mwe. Sijui kamkosea nini bibi ya watu. Hebu tuendelee kucheki ili hapa bwana, huenda huko mbele tunaweza tukajua kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya jamaa mnunie bibi. Wamefika li jamaa likashuka likamwacha bibi aendelee kupambana na begi lake. Bibi akateleza akaanguka kwa sababu kwanza ile hapa begi ni zito. Alafu jamaa linamtazama tu atakwenda kumsaidia litaki. Wakatimba mpaka ndani, Michael akaanza kumwelekeza bibi ya Samantha kuhusiana na humu ndani. Anasema humu ndani kuna maji, kuna umeme, lakini vingine vyote hapa vipo. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuishi. Huyu hapa jamaa miaka yote mitatu ndio ambaye alikuwa anaishi kwenye hii hapa nyumba kama kufanya ulinzi hivi. Mara ya kwanza tulikuwa tunajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya jamaa amchukie bibie, lakini kwa saizi tayari tumeshapata jibu. Jamaa anamchukia bibie kwa sababu bibie amekuja kuishi kwenye hii hapa nyumba ambayo aliachiwa kama urithi. Kwa hiyo jamaa anamchukia bibie kwa sababu anajua kabisa kwamba hawezi tena kuendelea kuishi hapa. Michael akaondoka zake na kumwacha bibie Samantha hapa. Bibi Samantha ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya kusikiliza mziki pamoja na kucheza. Kwa hiyo akaplay pale mziki na kuanza kucheza lumba. Pande hizi hapa za kisiwani ambapo yupo kidogo network inasumbua sumbua. Yaani unaweza siku nzima ikakamata mara moja tu, mpaka kuna baadhi ya sehemu unaweza ukaenda ndipo unaweza ukapata kidogo network. Bibi baada ya kupata network akampigia babake, lakini simu ikawa ipatikani. Inaonyesha kwamba babake kwa sasa yupo kabisa hewani. Kwa hiyo akaamua kuacha ujumbe wa sauti ili kama babake ataifikia simu aweze kujua nini ambacho ametaarifiwa. Bibi Samantha akawasha boti na kuanza kuelekea katika kisiwa cha jirani akafate mahitaji ya nyumbani, maana chakula na vitu vingine vingine ya kubeba. Kwa hiyo inabidi aweze kwenda kuchukua huko. Akafika supermarket akaanza kuchagua bidhaa ambazo anazitaka na kisha akatoka zake nje. Ila anaelekea kwenye boti anakutana na mzee mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Moti. Huyo hapa mzee ni fundi wa boti. Kwa hiyo kama imetokea mtu yeyote yule katika hiki hapa kisiwa anakuwa na shida na boti yake, basi anamtafuta huyo hapa mzee na kutengenezewa vizuri kabisa. Mzee akampatia bibi Samantha namba ya simu ili kama itatokea shida yoyote ile kwenye boti yake basi aweze kumpigia. Lakini kabla bibi Samantha hajaondoka, huyo hapa mzee akawa anampatia tahadhari bibie. Anamwambia jitahidi kuwa makini kwa sababu katika hiki hapa kisiwa kwa sasa kumechafuka. Watu wamekuwa kidedi ovyo ovyo. Bibi yake akajipakia kwenye boti na kuanza kuondoka. Wapo usiku wa manane, Samantha akiwa amelala, akawa anasikia kama kuna vitu vinagonga gonga hivi. Akaamka na kuanza kuangaza huku na kule. Anasikia upepo unavuma kwa nguvu, milango pia nayo inasikika ikijifunga na kujifungua. Anatoka nje na tochi anamulika kisiwani. Anashangaa kuiona boti isiyo na dereva, inajiendesha tu yenyewe. Mambo tayari yameshaanza kuchemka. Hii ni balaa. Yaani usiku wake wa kwanza tu bibia, lakini mabalaa tayari yameshamwanza.
Haya ni maajabu. Au kama boti jiendeshe yenyewe? Akaamua kurudi zake ndani kwa sababu tayari ameshaanza kuwa na hofu. Asubuhi kumekucha, afisa wa polisi akaja kumtembelea Samantha. Huyo hapo ofisa ni yule yule ambaye anafanya doria katika hiki hapa kisiwa. Bibi Samantha akaanza kufunguka na kumsimulia afisa. Akawa anamwambia ile pale boti ambayo ameiona usiku wa manane, ambayo haina dereva lakini inatembea yenyewe. Lakini kabla afisa hajajibu chochote kile, simu yake ikaita. Akawa anaambiwa aende sehemu fulani hivi kuna matatizo yametokea. Kwa hiyo ndio hivyo tena afisa akaondoka. Wapo siku bibi Samantha akiwa ametulia zake anajisomea kitabu, mara akasikia mlio wa boti huko nje. Bibi akabebelea tochi yake na kutoka nje kwenda kuangalia kuna nini huko. Anahofia sije kuwa ndio ile pale boti ambayo inakujaga usiku wa manane alafu inaga dereva inajiendesha yenyewe. Bibi anatakiwa achunge, maana anaweza akatoka tu afu anakuta vibwengo vimekuja kumtembelea vinamfyontola. Anapiga tochi kule kisiwani, anaona tena ile pale boti imekuja. Majini yamemfuata kuja kumpigia doria, anataka kumdedisha. Bibi akaanza kupaza sauti, anasema nyie kuna nani na mnataka nini? Mnataka msaada? Mara boti ikasepa. Anageuza shingo, anapiga jicho ndani kupitia dirisha. Anashangaa kuona kuna kivuli cha mtu kipo ndani, alafu kinatembea tembea. Upesi akaingia ndani kwenda kumsaka mtu huyo ambaye amemuona yupo ndani anatembea tembea. Maana ifahamiki ni nani na kaingilia wapi. Bibi anatazama kuna kule lakini haoni mtu. Mara ghafla tu akaanza kusikia mlio wa boti ikiwa inaondoka. Akakimbia na kwenda kuchungulia dirishani. Akawa anaona ndo ile boti inaishia. Mambo ni kizaazaa, kuna tabu, hakuna raha raha. Hii ni balaa. Majini yanampiga mkoa la la. Yaani kama ndo moga moga, hauna ushujaa kabisa, uweze kuvumilia vimbwanga vya hapa majini ambayo yapo kwenye hiki hapa kisiwa. Lakini bibi anapambana hivyo hivyo, anajikaza. Mtu mwingine kitambo angekuwa tayari ameshaondoka. Anaamka asubuhi anaikuta ile pale boti ambayo ameiona usiku wa manane ipo hapa nje kwake. Akahisi labda inawezekana ni Michael amekuja nayo. Akawa anamuita Michael lakini kimya. Inaonyesha kwamba sio Michael ambaye amekuja nayo hapa boti. Akajitosa kwenye maji na kwenda kuangalia kwenye boti kuna nini. Anafika anakuta vitu vitu pamoja na bastora. Basi akaamua kuibeba ile pale bastora na kutoka nayo nje. Akaona hii hapa bastora inaweza kumsaidia kwenye matumizi madogo madogo. Mara partner anakutana na kibox kimefungwa vizuri kama vile kuna zawadi ndani. Anafungua ndani, angalia, anakuta kuna picha na yale maminyoo makubwa. Bibi akapagawa. Kama ilivyo kawaida ya Samantha, akishiwa mahitaji ya nyumbani basi anakwenda kwenye kisiwa cha jirani kwenda kuchukua mahitaji. Akiwa anarudi ghafla tu mafuta yakamwishia kwenye boti. Akabaki anashangaa mbona alikuwa amejaza full tanki. Bibi anashindwa kujua kwamba majini au kuoga ananyonya mpaka mafuta. Ikikosa damu. Bibi hakuwa tena na namna, ikabidi tuanze kupiga makasiri kuweza kufika upande wa jirani na nchi kavu. Bahati nzuri yule pale mzee ambaye ni fundi wa boti akiwa anapita pita maeneo hapa akaweza kukutana na bibi Samantha. Akamsaidia kidogo kumpatia mafuta ambayo anaweza kumfikisha mpaka nyumbani. Leo hii tena asubuhi Samantha anaamka na kukutana na kibox cha zawadi. Anacheki ndani yake anakuta kuna mzogo wa sungura. Hey, bibi anajiuliza nini hiki tena? Bibi akaamua kumpigia afisa polisi aje kushuhudia hivi vitu ambavyo anakutana navyo hapa. Hii hapa si mara ya kwanza, ni mara ya pili tena kukutana na kibox cha zawadi. Alafu anacheki ndani ya kuti zawadi ya kueleweka, ndio tena anakutana mara na yale pale maminyoo, mara anakutana na mzogo wa sungura. Yaani ndio hivyo mambo yaeleweki. Bibi anazidi tu kupata mashaka. Afisa polisi hakuhusisha mambo hayo hapa na mambo ya majini wala mambo ya kishirikina. Akasema kwamba inawezekana kuna marafiki zake ambao wanamfanyia prank, wanamchezea tu ili aweze kuogopa, lakini sio kwamba kuna majini wala nini. Hivi hapa ni vitu vya kawaida tu, afande anasema. Bibi Samantha akiwa ametoka supermarket kununua mahitaji, mara kuna ujumbe ukaingia kwenye simu yake. Hivi anacheki na kusoma, anakuta ujumbe huu hapo unasema ondoka. Aondoke? Kivipi? Nani kautuma? Hajui. Anatazama kuna kule kuangalia labda mtu huyo ambaye kamtumia ujumbe yupo jirani na hapa maeneo, lakini hamuoni. Hofu na mashaka kwa bibi Samantha inazidi kutamalaki tu. Majira hapa ya usiku Samantha akatembelewa na mwanamke mmoja hivi asiyefahamika ni nani. Huyo hapo mwanamke ni bubu. Kwa hiyo hata kuongea kidogo anaongea kwa maandishi. Bibi akiongea basi mwanamke huyo hapa anatumia kuandika ndipo waweze kuelewana. Huyo hapo mwanamke anamwambia bibi Samantha aondoke mara moja katika hiki hapa kisiwa. Bibi akakataa, anasema hapana, mimi siwezi nikaondoka kwenye hiki hapa kisiwa, nitaondoka vipi? Hiki hapa kisiwa mimi nimerithi kutoka kwa babu na bibi yangu. Sasa unaposema niondoke alafu niambie sababu gani ambayo inafanya mimi niondoke, nashindwa kukuelewa ujue. Ghafla tu mgeni huyo hapa akapotea. Samantha anatazama kuna kule haoni mtu. Da, haya ni maajabu. Ni maajabu. Anatoka nje kumwangalia, anamuona ndo yule anaondoka na boti. Bibi akiwa ameandaa zake keki ili aweze kuitandika. Anashangaa kuona kuna picha imechomekwa kwenye keki. Anatazama kuna hii hapa picha, anakuta kuna watu watano wa ajabu ajabu tu, haeleweki kwamba ni kuna nani, wamevalia mavazi ya ajabu, lakini pia sura zake vile vile zinatisha, na mazingira ambayo hivi hapa viumbe vimepigia picha ni hapo nje kwake. Bibi Samantha ni mbishi, sio mtu ambaye anakubali kubali tu mambo kijinga kijinga, eti kwa sababu tu kaambiwa aondoke na yeye aondoke.
Akaona hii hapa hapana ikubaliki kabisa, mbona mambo kwa bibia yanazidi kuwa magumu, kwa sababu majini na vigagula vya hapa kisiwani vinazidi tu kumfanyia visa ili aweze kuondoka, vimtaki endelee kubaki hapa. Lakini bibia ambacho anajiuliza ni kwa nini unataka aondoke na umwambie sababu ya kuondoka? Hata kama ungekuwa wewe ungeweza kuondoka. Bibi akavaa komando na kuanza kutengeneza zana ambazo zinaweza kumsaidia kujilinda dhidi ya majini pamoja na viumbe vya ajabu. Akachukua vikengele vidogo vidogo akaviunganisha ili aweze kupata alamu ambayo inaweza kumshtua wakati wa usiku akiwa amelala. Yaani binadamu ama kiumbe kikiingia tu ndani basi bibi aweze kusikia. Yapo itamfanya aweze kuamka na kuweza kupambana na hicho hapo kiumbe ama mtu ambaye atakuwa ameingia humu ndani. Yapo ndo akili ambayo amepata bibi kwa sasa. Ila akisema kaikae tu hivi hivi, kiumbe ya majini kinaweza kikamnyemelea na kuweza kumdedisha. Lakini akiweka hizi hapa alamu zitamsaidia kuweza kumshtua. Akachukua na ndoano zile pale za kuvulia samaki nazo akazifunga hapo hapo, ili kiumbe kikijipendekeza tu kuja kijinga kijinga, basi ndano zile pale zinakiloa. Bibi akiwa amejilaza amejipumzikia, huku nje kuna mtu anaonekana na timba maeneo haya hapa, na mkononi kabebea nyundo, bonge la nyundo. Yapo inaashiria kwamba kusudio lake ni kuweza kuua kwa kutumia nyundo, na haijulikani mtu huyu hapa ni nani kwa sababu sura yake hatuioni. Kengele za alamu zikaanza kulia na kumwamsha bibi Samantha kwamba kuna mtu anaingia. Bibi akashtuka akaamka na kwenda kujificha. Muuaji akawa anazidi tu kuingia ndani ya juu kama bibi tayari ameshashtuka na tayari ameshajificha. Na sio tu kwamba kajificha, lakini tayari ameshabeba bastola mkononi. Bibi akiwa amebebelea bastola akatokea nyuma ya muuaji. Muuaji akawekwa chini ya ulinzi na kuambiwa ageuke nyuma. Ili anageuka. Bibi anashangaa kumuona ni Michael kumbe. Da, hii ni balaa. Kwa hiyo wanasema siku zote adui wa mtu atoke mbali na mtu. Bibi anamuuliza Michael amekuja hapa kufanya nini na kwa nini anataka kumuua? Anaambiwa atoe majibu fasta fasta, maana polisi tayari ameshapigiwa simu kwa muda wote anaweza kufika hapa. Michael akaona sasa hili hapa limeshakuwa balaa tayari. Akavuta lile pale pazia ambalo bibi Samantha alikuwa amelikanyaga. Samantha akaanguka chini ti. Mpambano mkali kati ya bibi na Michael ukazuka. Bibi akamchapa Michael na nyundo ya mguu, nyundo ikazama mguuni. Lakini kwa sababu Michael ni muuaji sugu, alafu amekomaa ile mbaya, akakurupuka hivyo hivyo na nyundo ikiwa imenasa mguuni. Bibi Samantha naye akatoka huko nje kwenda kulisaka ile jamaa. Ni lazima hakikisha amelipata. Na sababu ya Michael kutaka kumuua bibi Samantha ni kutaka kujimilikisha nyumba ambayo Samantha alikuwa amerithi kutoka kwa marehemu bibi yake na babu yake. Bibi Samantha alipambana sana kuweza kulisaga ile jamaa kutoka mafichoni na hatimaye akaweza kulipata. Akalichapa risasi 4 za kifuani. Ni jamaa likaanguka tu chini ti, na wapo ndo kwa mwisho kabisa wa maisha ya Michael. Afisa polisi akaja kumpatia bibi Samantha taarifa kwamba baada ya kwenda kukagua nyumbani kwa Michael, waliweza kukutana na vitu vya ajabu ajabu tu kama vile picha za Samantha, mishumaa na vipande pia vya nguo za Samantha. Michael alichukua vitu hivyo vya Samantha ili aweze kuvitumia kumlogea afe. Lakini baada ya kushindwa katika njia za kiroho, basi Michael akaamua kuja kimwili. Lakini ambacho amekutana nacho, na kumbe watu wote ambao walikuwa wanapotea na kufa katika mazingira ya kutatanisha hapa kisiwani, vifo vyao vilikuwa vinasababishwa na Michael. Kwa hiyo kuanzia sasa hapa kisiwani mambo yanaenda vizuri kabisa, hakuna shida yoyote ile. Na hiyo hapo ni baada ya bibie kuweza kumaliza matatizo yote kwa kumuua Michael, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye alikuwa anasababisha mauaji ya watu hapa kisiwani. Muda mwingine alikuwa anaenda kuua mwenyewe ana kwa ana, lakini pia muda mwingine akiona mambo magumu basi alikuwa anatuma viumbe vya ajabu akiwa majini kwenda kusababisha mauaji kwa watu. Na wapo na mwisho kabisa dubana letu ili hapa.